Ninakusalimu kwa jina la Yesu, jina lenye nguvu na uweza. Ni mimi rafiki yako katika Kristo Yesu, Pastor Paul Musa Edward, mtu wa habari njema. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu amependezwa nikuletee habari njema tena. Kumbuka tunaendelea kujifunza somo letu la ndoto, somo letu linalohusu ndoto, na tuko kwenye kipengele kinachosema mambo muhimu matatu ya kushughulikia juu ya ndoto. Tumekwisha kujifunza mambo mawili. Jambo la kwanza ikiwa ni kupuuzia ndoto. Tukasema tusipuuzie ndoto tunazoziota, maana kila ndoto ina maana yake na imebeba ujumbe wa kimungu au wa kishetani. Kwa lazima usiipuuzie, uishughulikie. Lakini jambo la pili tukasema ni kutokufahamu ndoto, kutokujua ndoto. Wakati mwingine tunaota ndoto lakini tunakuwa hatufahamu maana ya hizi ndoto. Maana yake hatujui fadhili za hizi ndoto, ujumbe uliobebwa kwenye ndoto husika. Tukasema hii ni jambo jingine la pili muhimu sana kushughulikiwa, kwa sababu watu wengi wakiota ndoto hawafahamu maana yake, ni rahisi sana kupuuzia. Na watu wamekuwa, mtu akiota ndoto haijui maana yake anapuuzia, akijua tu ni jambo la kawaida. Kumbe unapoota ndoto hauijui maana yake, unapaswa kufanya jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo nataka nikuletee jinsi ya kufanya unapoota ndoto hujui maana yake, ili usije ukapatwa na maangamizi. Kumbuka tulisema kutokufahamu ndoto maana yake ni kukosa maarifa juu ya ndoto, na mtu akikosa maarifa juu ya ndoto kinachotokea ni kuangamia, kuangamizwa. Sawasawa na Hosea sura ya 4 mstari wa 6, Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa, hawaangamii bali wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa sababu umeyakataa maarifa, nami nitakukataa usiwe mfalme. Ni maneno ya Mungu. Sasa manake kwamba kumbe ukikosa maarifa kinachofata ni kuangamizwa. Na kuna tofauti ya kuangamia na kuangamizwa. Kuangamia ni kujitakia mwenyewe, lakini kuangamizwa maana yake kunakuwa na kitu au nguvu nyingine from outside ambayo inakukandamiza ili wewe ikutese na kukuangamiza. Kwani si rahisi sana kujitoa na kujinasua unapokuwa unaangamizwa. Kwa hiyo epuka kuangamizwa. Sasa ni mambo gani ya kufanya unapoota ndoto halafu hujui maana yake, haujui fasili yake? Ni mambo gani ya kufanya ili kuepuka kuangamizwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, ukiota ndoto ndani yake ukaona ndoto hii ni ishara ya kitu kibaya, aidha ni mauti au ajali au chochote kitu kibaya umeona kwenye matukio yaliyokuwa yanafanyika kwenye ndoto yanaashiria ni kitu kibaya. Aidha unaonyeshwa kwamba shetani alikuwa anapanda mapando ndani yako. Mfano, unaota ndoto aidha unaona mauti, aidha wewe mwenyewe au kwa mtu mwingine, au unaona ajali kwako mwenyewe au kwa mtu mwingine. Yawezekana wakati mwingine unaletewa mtu humjui kabisa, haujui hata ni nani, lakini unaona mauti, unaona msiba, unaona kitu cha ajabu, unaona unalishwa mavyakula yasiyoeleweka kwenye ndoto. Ni maana yake ni kwamba unapoona ndoto za namna, mfano wa namna hiyo, unaota ezi unakimbizwa, unaota unapigwa, unapigana uko kwenye shimo, unaota uko mlimani. Sasa unafanya nini? Unafanya nini? Jambo la kwanza, unapoota ndoto ya namna hii, jambo la kwanza itakalokusaidia kukuepusha na kuangamizwa, kwanza ingia kwenye maombi.
Unapoingia kwenye maombi, unaomba maombi gani? Maombi utakayoyaomba, kwa sababu ndoto hauijui maana yake nini, lakini akili yako inakuambia, inakushuhudia na ndani yako kwamba hiyo ulichokiona ni kitu kibaya. Maana kama ni ishara, kulikuwa kuna pandikizwa kitu, ulikuwa unawekewa kitu, maana yake omba maombi ya kung'oa mapando. Omba maombi ya kung'oa mapando uliyopandikizwa. Wakati mwingine ulikuwa unalishwa mavyakula huyaelewi. Ng'oa mapando uliyopandikizwa kwa njia ya chakula. Ondoa kila kitu kibaya kilichowekwa ndani yako kwa njia ya chakula. Unapoona pengine labda unapigana, maanake kwamba omba nguvu ya Mungu iwe pamoja na wewe, ili wanaopigana na wewe uwe na nguvu ya kuwashinda. Pengine unaota mauti, unaona kabisa msiba au mauti au ajali au kitu chochote kibaya. Manake unapoamka hujui maana yake, lakini unapaswa kuomba, unakataa ile hali uliyoiona. Kama umeona mauti, unakataa mauti. Kama umeona ajali, unakataa ajali. Kama umemwona mtu unamfahamu, unakataa mauti juu yake, unakataa lile baya ambalo umeliona juu yake, au kwako mwenyewe au kwa familia yako. Kama umeona mtu haujui kabisa, maana yake umeletewa tu mtu au umeona tu mauti, maana yake kataa mauti kwenye maeneo yote, kwako mwenyewe, kwa ndugu zako, kwa watoto wako, kwa mume wako, kwa mke wako, kwa familia yako. Kama ni ajali, kataa hiyo ajali. Sema kwa jina la Yesu, na kataa hiyo ajali ambayo imekusudiwa. Kila mauti iliyopangwa na ikataa, kila ajali iliyotengenezwa na ikataa kwa jina la Yesu Kristo. Halafu unafunga malango yao wanaotumia, unaharibu mbinu zao, unaharibu mipango yao, unapangua pangua kila mipango mibaya ambayo inapangwa upande wa pili, kwa sababu tumesema ndoto huwa inabeba ujumbe na huwa inabeba taarifa. Wakati mwingine Mungu anapoona adui zako, wapinzani wako upande wa pili wanajipanga, wanakaa vikao kukujadili, kukutengenezea mabaya, ndio maana Mungu anakuletea taarifa kwamba wanatengeneza mauti juu yako, wanatengeneza ajali juu yako au juu ya watoto wako. Unaona mauti ya mwili au mauti ya mambo mengine, kwa sababu unapoona mauti, mauti imegawanyika katika maeneo mengi. Inaweza ikawa sio mauti ya mwili, ila ni mauti ya biashara, mauti ya huduma, mauti ya vitu ya kazi. Kwa hiyo kemea roho ya mauti maeneo yote, kwenye kazi, kwenye familia, yani kemea kila eneo hiyo roho ya mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa chochote lolote baya ambalo umeliona kwenye ndoto na hujui maana yake, likatae kwa jina la Yesu Kristo. Kuomba huko kutakusaidia sana kuepuka kuangamizwa, maana usipoomba maangamizi yanakuja. Haleluya, haleluya. So utasimamia kitabu cha Yeremia sura ya 1 mstari wa 10. Biblia inasema, angalia leo nimekuweka juu ya falme ili kubomoa, kuharibu, kuangamiza. Kwa hiyo kifungu hichi maana yake utasimama nacho unapoharibu, unapovunja, unapoteketeza, unapokataa, kwa sababu unayo mamlaka. Na Biblia inasema kwamba Biblia inatuambia ya kwamba mtakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa. Kwa mamlaka yako ya kukataa na kufunga na kuharibu na kuteketeza, inawezekana ukawa umeepuka na adhabu ya kuangamizwa kwa kutokujua ndoto. Jambo la pili la kufanya. Jambo la pili la kufanya unapokuwa unaomba juu ya ndoto au juu ya jambo lolote. Hili ni jambo la pili. Jambo hili la pili lenyewe linasimama katika maeneo yote. Uwe unajua ndoto, unaingia kwenye maombi, au hata kama unaombea kitu kingine kabisa tofauti na ndoto, hata kwenye maombi yako binafsi, kwenye mambo mengine, hili la pili linasimama kwenye maeneo yote. Baada ya kuomba hilo, jambo la pili, fanya agano na Mungu. Fanya agano na Mungu. Tunafanyaje agano na Mungu na kwa nini tunafanya agano na Mungu? Kwanza, tunafanya agano na Mungu ili kusudi kujikonekti na madhabahu ya Mungu, kujikonekti na nguvu za Mungu. Maana yake nini? Tunapokuwa tumefanya agano na Mungu, maana yake tunakuwa tumejikonekti kwenye madhabahu yake. Tunapokuwa tumejikonekti na madhabahu ya Mungu, maana yake tutatembea na madhabahu ya Mungu. Kila tutakapoenda, madhabahu ya Mungu itahakikisha iko inatembea pamoja na sisi. Kwa nini tunajiunga, tunafanya agano na Mungu? Tunafanya agano na Mungu ili madhabahu ya Mungu ituelewe na ufalme Na mamlaka ya Mungu ituelewe. Itakapotuelewa na kutupokea, ikajua ya kwamba ni washirika katika ufalme ule, maana yake tutafanya mambo yetu kwa kusimamiwa na kwa kulindwa na hiyo nguvu na hiyo mamlaka. Tunafanyaje agano na Mungu? Fungua kitabu cha Zaburi sura ya 5, sura ya 50 na ule mstari wa 5. Kitabu cha Zaburi sura ile ya 5, ya 50 na mstari wa 5. Biblia inasema hivi: nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Nikusanyieni wacha Mungu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Manake nini? Manake ni kwamba kumbe kuna wakati tunahitaji kufanya agano na Mungu. Tunafanya agano na Mungu kwa namna gani? Tunafanya agano na Mungu kwa dhabihu. Manake nini? Dhabihu ni kitu gani? Dhabihu ni sadaka, sacrifice. Sacrifice. Kwa nini? Sadaka inapokuwa inapelekwa madhabahuni, maana yake kwamba hiyo sadaka imebeba mtu, moyo wa mtu husika, na huo moyo unaenda mpaka madhabahuni pale na kuunganishwa mahali pale. Pengine hujanielewa. Sikiliza hiki. Mtu yeyote anapotaka kujiungamanisha na madhabahu yeyote, na mamlaka yeyote, na utawala wowote, lazima ataenda mahali pale kwa sadaka. Na ndio maana watu wanaofanya kazi kwenye ufalme wa nguvu za giza wakienda kwenye madhabahu zao za kiganga, lazima watoe sadaka. Hata kama iwe ni 500, iwe ni ya thamani ndogo, lazima watoe chochote ili kusudi iwaunganishe. Na ndio mganga hawezi kukubali ukaondoka mahali pale bila kutoa chochote. Kwa nini? Kwa sababu utakapokitoa kile kitu, maanake kitaunganisha moyo wako, kitaunganisha nafsi yako na ile madhabahu yake. Ili kusudi huo ufalme na mamlaka hiyo iweze kufanya kazi yako, lazima ujiungamanishe nayo. Ndivyo ilivyo na kwa Mungu. Unapotaka Mungu utembee na madhabahu ya Mungu, utembee na nguvu ya Mungu, fanya agano na Mungu kwa dhabihu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa ndipo watu wa Kristo wengi na watu wengi tumepigwa chenga, lakini wa upande wa giza wamefanikiwa sana kwenye mambo yao. Na ndio maana unajikuta wakati mwingine sisi wa Kristo tunashindwa kukompeteti na watu wengine wa giza, kwa sababu tunashindwa hata kuteka masoko makubwa. Tunaona watu wa giza ndio wanaofanya biashara kubwa, ndio wenye masoko makubwa, wana makampuni makubwa, wana biashara, wanamiliki mafedha, ni matajiri. Kwa nini? Kwa sababu wanatenda sawasawa na ufalme unavyotaka. Kama ni sadaka, watu wa giza wanatoa sana. Kama ni kafara, wanatoa sana. Yuko tayari kutoa mama yake kafara ili afanikiwe. Yuko tayari kumwaga damu ya mtoto wake awe kafara. Tunaona kuna watoto wengi wamefanywa mazezeta, wametolewa sadaka, wamekuwa mazezeta. Manake kwamba ile ni kafara. Kwa nini mtu asifanikiwe? Maana ile ni kafara kubwa, ni sadaka kubwa, na ndio maana wanafanikiwa, kwa sababu kwenye eneo la sadaka wako vizuri na wanafata masharti. Yuko tayari kuvua nguo zake mchana wa manane, njia panda, akaoga maji mahali pale kwa masharti ya mganga, na anafanya na anafanikiwa. Oh, haleluya! Maanake sadaka ya mtu. Kwa nini sadaka ya mtu? Pengine unaweza usielewe kitu hiki. Hebu fungua kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 21. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 21. Mathayo 6 mstari wa 21 inasemaje? Inasema hivi: kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Nisikilize vizuri. Tunaposema hazina, maanake tunazungumzia fedha. Tunaposema hazina tunazungumzia fedha. Sikiliza nikwambie, ukisema habari ya fedha umegusa moyo wa mtu.
Wewe jiulize tu, ukiambiwa habari ya sadaka hata kanisani, moyo wako unashutuka. Yaani ukisikia tu neno sadaka, mtu tu akisemea habari ya fedha, moyo wako unapata shida. Nini? Kwa sababu fedha imeambatana na moyo wa mtu. Ndio maana Mungu akasema hazina yako ilipo na moyo wako upo. Sikiliza nikwambie, hata ukiwa na balance aidha na kwenye akaunti yako kuna milioni 100, huwezi kusahau. Maanake kwamba moyo wako unajua kabisa kwamba nina kiasi fulani. Maanake sadaka inaunganisha moyo wa mtu. Mtu anapokuwa amejiungamanisha, anapopeleka sadaka kwenye madhabahu ya Mungu, maana yake ameupeleka moyo wake, ameungamanisha moyo wake mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. So watu wengi wameshindwa kufanikiwa kwa sababu wenyewe wamekuwa ni watu tu wa maombi. Mungu, ndio maana tunaona katika Zaburi anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu zao. Hajasema nikusanyieni wacha Mungu waliofanya agano nami kwa maombi yao. So maombi peke yake hayawezi kukuunganisha na Mungu. Maombi peke yake hayawezi kukukamilisha. Maombi peke yake hayawezi kukufanya ukatembea na agano la Mungu. Sikiliza, usininoti vibaya. Usininoti vibaya kwamba maombi hayafai. No, maombi ni njia kubwa ya kukutana na Mungu, lakini sadaka inakuunganisha na Mungu. Maanake kwamba ni kama vile unataka unaomba ushirika kwenye grupu fulani kwamba na mimi naomba nijiunge kwenu. Unapojiunga kwao, maanake kuna kitu ambacho utakiweka mchango kwa mashirika kwamba na mimi sasa ni mwenzenu. Ndivyo tunavyofanya tunapopeleka sadaka zetu kwa Mungu katika maombi yetu ambayo tunayaomba, maanake tunajiungamanisha na Mungu. Zipo sadaka za aina nyingi, kuna sadaka za shukrani, kuna sadaka nyingi, yani kuna sadaka nyingi. Sasa naposemea ni sadaka ya agano. Unapokuwa kwenye maombi yako, jitahidi sana kufanya agano na Mungu wako. Kwa nini tunafanya agano? Sisemi kwamba sadaka ndio inayoleta muujiza. Sadaka ndio inayoleta uponyaji. Hapana. Hiki na Mungu mwenyewe anakieleza. Anasema hivi: na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Maanake ukifanya hivyo, mbingu zinakutambua na zinatangaza haki yako, kwa sababu Mungu ndiye hakimu. Anaendelea mstari wa 7. Sikieni enyi watu wangu, nami nitanena, mimi nitakushuhudia Israeli, mimi ndimi niliye Mungu, Mungu wako. Anasema ukifanya hivyo, maanake mimi Mungu nitakushuhudia. Anamwambia Israeli, nitakushuhudia. Maanake ukifanya agano na Mungu kwa sadaka yako, Mungu atakushuhudia. Kila mahali unapoenda Mungu atakushuhudia. Mstari wa 8 anasema sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zao na kafara zako ziko mbele zangu daima. Mungu anasema sitakukemea kwa dhabihu zako na sadaka na kafara zako zitakuwa mbele zangu daima, kunikumbusha kwa habari ya mambo yako, kwa habari ya maisha yako. Na ndio maana tunapoomba Biblia ikasema msije mikono mitupu mbele zangu. Na ndio maana watu wengi wamejua siri hii. Kila anapoomba maombi anatoa sadaka. Kila akiingia kwenye maombi fulani anatoa sadaka. Sio kwamba nilitoa mwezi jana, nilitoa wiki jana, nilitoa mwaka jana. No, unapoingia mbele za Mungu, kama Mungu amekupa neema ya kupata fedha, sadaka na sadaka ni kiasi chochote. Asije mtu akakupangia kwamba toa milioni 5, toa laki kadhaa. No, toa kadri ya Mungu alivyokubarikia. Anasema kwamba sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako na kafara zako ziko mbele zangu daima. Tunajua sadaka huwa inanena mbele za Mungu, na ndio maana tunapotoa sadaka huwa tunanena, tunainenea ile sadaka, tunaiambia ile sadaka ili ikanene mbele za Mungu. Inapokuwa mbele za Mungu daima, maana yake inakuwa inamkumbusha Mungu yale ambayo umeinenea ile sadaka. Haleluya, haleluya. Anasema hivi, sitatoa ng'ombe katika nyumba yako, wala beberu katika mazizi yako. Anaposema sitatwaa ng'ombe wala mabeberu, maana yake kama wewe ni mtu wa mifugo, mifugo yako haitaingiliwa na uharibifu, haitakufa kwa magonjwa, hakuna ubaya wote utakaoingia mahali pale, hakuna ubaya utakaoingia kwenye familia yako. Utapokuwa unawatolea aidha sadaka watoto wako au unatoa sadaka kwa ajili ya familia yako, hakuna baya litakaloingia kwenye familia. Anasema hivi mstari wa 10, maana kila hayawani ni wangu na makundi ya juu ya mlima elfu, na wajua ndege wote wa mlimani na wanyama wote mashambani ni wangu. Sikiliza, Anataka kueleza kwamba manake unapotoa ile sadaka usizani kwamba Mungu anahitaji sadaka ndio akutengenezee. No, anataka kuona moyo wako wa utayari, anataka kuona moyo wako wa upendo. Je, uko tayari kuungana na yeye kwenye ndani ya moyo wako? Ndio maana anasema kwamba si kwamba nahitaji fedha wala kwamba mimi ni maskini. Anasema mimi, maana kila hayawani, maana kila mnyama, kila kitu unachokiona ni cha Mungu. Lakini unapotoa sadaka maana yake kwamba anataka uone moyo wako wa utayari, kama alivyofanya kwa Ibrahim. Mwana wake wa ahadi wa pekee, anamwambia mtoe sadaka. Unaona mambo yaliyofanyika. Maanake alitaka kumjua, je, yuko tayari? Ananipenda? Yuko tayari kuungana na moyo wake unaungana na mimi? Hata kwa mtoto wake wa pekee anaweza kutoa. Oh, hebu soma, ukipata muda soma sura yote ya 50. Soma tu sura ya 50 hii inaeleza mambo mengi kwa habari ya sadaka pale utakapofanya agano na Mungu na kwa sadaka yako. Sadaka ni kitu muhimu sana mbele za Mungu. Mpendwa, usipende tu kuombewa, niombee shida hii iondoke, niombee shida hii iondoke. Ukijua siri hii, unapoombewa unatoa sadaka, unapoombewa unaachilia sadaka. Nakwambia mwana wa Mungu, utafunguliwa. Na mimi huwa nawaeleza ukweli wana wa Mungu ni kwamba mimi ninapomwombea mtu, ninapomhudumia mtu, mimi kiu yangu Mungu amsaidie yule mtu. Maana yake kwamba mimi sitaki nikwambie nipe sadaka mimi. Mimi nataka utoe sadaka popote utakapoona wewe kwamba sadaka yangu niitolee fulani sehemu fulani. Ukisema kwamba niitoe kwenye madhabahu ya mtu wa habari njema, kwa kweli amefanya huduma nzuri, ananiombea, nitoe sadaka kwenye madhabahu yake ambayo Mungu amempa, ni sawa. Ukisema mimi sadaka yangu nitatoa kanisani kwetu, ni sawa. Ukiona kwamba mimi sadaka yangu nitatoa kwa mchungaji wangu, ni sawa. Mimi nitakuombea tu, mimi nitakuhudumia tu. Kiu yangu Mungu akusaidie. Na ukitoa sadaka popote pale, wewe inenee. Hata kama nina maombi na wewe ukitoa sadaka sehemu yoyote, wewe inenee. Na kama hujui kuisemesha sadaka yako, uniulize ni namna gani naweza kuisemesha sadaka yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiu yangu ufunguliwe, kiu yangu upate habari njema, ili ikuweke huru, uwe na furaha, uwe na raha maishani mwako. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwana wa Mungu, unapoingia kwenye maombi, Biblia inasema msije mikono mitupu. Manake maombi ni ibada. Manake tunasogea mbele za Bwana. Sasa kama tunasogea mbele za Bwana, kwa nini tusitoe sadaka? Kwa hiyo usiseme kwamba nilitoa wiki jana, nimetoa Jumapili kanisani, nimetoa nini. Unapoenda mbele za Mungu, umwambie Mungu, nimeambatanisha na sadaka yangu hii. Mungu, naomba unikumbuke katika hili. Watu wengi wameomba, wamefunga na kuomba bila kufanya sadaka, unajikuta mambo yao bado yako vile vile. Yako vile vile. Yaani wana struggle. Wakati mwingine wanasema pengine mtumishi labda hana Mungu, mchungaji wangu labda hana Mungu. Wanahama makanisa kwamba pengine hapa hamna Mungu. Hapana, hapana. Mungu yupo. Ni wewe tu namna ya kujiconnect naye. Oh, haleluya. Naamini umenielewa vizuri, umenipata vizuri. Niombe sasa. Namba yangu ya simu iko mahali hapo. Unaweza ukawasiliana na mimi kwa maombi na ushauri, lakini pia unaweza ukatuma sadaka yako ya upendo kabisa kwa ajili ya kusapoti kazi zetu. Kazi zetu ni ngumu na zinahitaji gharama pia, na zinahitaji muda mzuri wa kutafakari Mungu na kusikiliza hekima ya Mungu anasema nini. Kwa kweli tuna muda mrefu wa kuhudumia watu, wakati mwingine tunakosa muda wa kupumzika. Kwa hiyo ukitaka kutusapoti kwa namna moja ama nyingine, kadri ya Mungu atakavyokujalia, tunakukaribisha sana. Karibu sana na Mungu wa mbinguni akubariki. Naitwa Pastor Paul Musa, mtu wa habari njema, jitu hatari kiroho. Mungu akubariki. Ukituma sadaka yako, jina ya hiyo namba itasoma Hatari Musa Edward, ndilo jina iliyosajiliwa. Kwa hiyo Mungu akubariki, Mungu akupe neema. Tukutane tena siku nyingine. Kumbuka ni neno la siku, na kumbuka ni mambo ya kufanya ili kuepuka maangamizi kwa kutokufahamu ndoto. Tufuatilie kupitia Promova TV, namba za mawasiliano ziko kwenye hiyo video. Tufuatilie kupitia Mtu wa Habari Njema TV. Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu wa mbinguni akutunze. Nikutakia siku njema. Bye bye.